Habari, karibu tena kwenye channel yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Kwa hiyo kubonyeza kikengele ni sehemu muhimu sana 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 ili uweze kuwa notified. Na leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kupika kalimati tamu sana za nazi kwa njia rahisi. Hizi ni kalimati za nazi zenye shira ya nje. Tafadhali ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Kwa mahitaji tutahitaji unga wa ngano. Hapa tumetumia unga wa ngano nusu kilo. Tutatia katika chekecheke letu na kisha tutaenda kuchekecha. Tutachekecha ili kuruhusu hewa kuingia vizuri katika unga wetu, lakini kuondoa uchafu chafu. Na jinsi ambavyo hewa inaingia katika unga wako ndivyo inaweza ikakupa matokeo mazuri ya kuumua unga wako vizuri na kile unachokipika kikatoka vizuri sana. Kisha tutaenda kuongeza hamira kijiko kimoja cha chakula, chumvi kijiko kimoja cha chai, iliki vijiko viwili vya chai pamoja na sukari kijiko kimoja cha chakula. Na hapo utaenda kuvichanganya vyote, mchanganyiko wako wote wa vitu vikavu utauchanganya uhakikishe vimechanganyikana vizuri. Kisha tutaenda kutumia tui la nazi. Hapa nimechuja nazi tui zito lile la kwanza, nimeweka mils 150 kwa kuanza, na kisha nitaongeza yai moja. Ili yai lisiwe limetoka kwenye friji, liwe lilikuwa yai katika joto la kawaida. Mara nyingi kutumia kitu kilichotoka direct kwenye friji kinaweza kusababisha unga wako usitoke vizuri. Na lile tui letu la nazi tutaenda kuliongeza kidogo kidogo. Kwa jumla ya idadi ya nazi, maji ya tui la nazi nilotumia ni mils 600, ila unatakiwa uweke kidogo kidogo kwa sababu unga unatofautiana katika kupokea maji. Kwa hiyo jinsi ya kuweka kidogo kidogo itakusaidia unga wako usitote sana na uwe katika saizi ya kati. Kwa hiyo utachanganya vizuri. Hapa nimetumia chapio. Utachanganya vizuri kwa kupiga piga unga wako. Sio lazima sana kupiga piga, hata kwa kusokota tu kawaida, kwa kuzungusha mpaka uhakikishe unga wote umekolea vizuri tui lako la nazi. Na kama ikitokea labda unga unanyonya zaidi maji na tui lako halijatosha, unaweza kuongeza maji kidogo, kiasi kidogo. Cha msingi ukoroge kupata mchanganyiko wa saizi hii, wa uzito wa saizi hii. Angalizo, jitahidi unga wako usiwe mwepesi sana kwa sababu utasababisha kalimati zako kunyonya, lakini vile vile usiwe mzito sana, utasababisha zisiive vizuri. Wastani wa unga uzito wake inatakiwa uwe kama unavyouona. Kisha baada ya hapo utaenda kuufunika unga wako na kuuacha mpaka uumuke mara mbili. Inaweza kutumia dakika 60 au zaidi, inategemea na eneo ulilopo. Ukiangalia unga wetu umevimba vizuri kama unavyouona, na kisha baada ya hapo tutaenda kutumia kijiko kuondoa hewa iliyojikusanya. Zoezi hili la kutoa hewa ni la muhimu sana sana sana. Hakikisha unagonga unga wako vizuri, hewa yote iliyojikusanya iweze kwenda kutoka. Jinsi ambavyo unaacha donge lako likiwa lina hewa ni sababu nyingine inayopelekea kalimati zako kunyonya. Kwa hiyo hewa ambayo ilijikusanya, gonga gonga bila kujali unga wako mpaka hewa yote uhakikishe imetoka kabisa na donge lako linakuwa halina hewa. Kwa hiyo hata kwenda kukaanga utaona kalimati zako zitatoka vizuri na haziwezi zikanyonya. Baada ya hapo nitachomeka mkono wangu katika maji masafi au katika mafuta na kisha nitakata kwa design ambayo unaona. Leo nimetumia mkono katika kukata. Unaweza kutumia style yoyote ambayo unapendelea wewe, lakini kwa leo nimependa kuonyesha kukata kwa kutumia mkono. Kwa hiyo utachota donge lako na kisha utakata kwenye ncha kwa huku chini. Hakikisha umechovya mkono wako katika maji au katika mafuta ili iweze kukata kwa urahisi. Kwa hiyo utakata madonge yako hivyo kuwa mwepesi, uwe unakata kwa haraka haraka hapa kwa vile naonyesha kwa taratibu, na kisha kila unavokata unageuza, baadaye unageuza ili uhakikishe kalimati zako zote zinatoka na rangi moja nzuri na zinakuwa katika hali inayoonekana hapo. Nadhani unaweza kuona kalimati zetu zinaonekana vizuri. Utaendelea kuzigeuza mara kwa mara ili kuhakikisha zinaiva vizuri na kote zinakuwa na rangi moja. Utazipika mpaka kupata rangi ile ya golden brown ambayo inakuwa ni rangi nzuri, na kisha utazitegua. Nikukumbushe tu, unaweza kutusaidia kukuza chaneli hii kwa kulike video hii na video zetu nyingine, lakini vile vile kwa kusubscribe ni support yenu kubwa sana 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 na inatusaidia sana kwa channel yetu kukua. Vile vile unaweza ukashare video hii na video zetu nyingine kwa ndugu, jamaa na marafiki ili nao waweze kujionea mapishi mbalimbali. Kwa hiyo utageuza kalimati zako hivyo unavyoziona kila mara, jitahidi jinsi ambavyo unakuwa mwepesi kugeuza mara kwa mara, zinakusaidia kupata kalimati zenye rangi moja kama unavyoziona kwamba zote zinaiva Kwa wakati mmoja. Zikifika rangi kama hiyo ya golden brown, leo hatujaziacha sana, unazitegua kama unavyoona na utaendelea na process ile ile kwa donge lako lote lilobaki. Katika sufuria yetu nyingine tutaweka sukari grams 150 mpaka 200 na maji tutaweka mils 150 mpaka 200. Kisha tutaweka katika moto na kuanza kuichanganya. Utachanganya mpaka uhakikishe sukari yako imeiva kabisa, na hapo utaenda kuongeza iliki kijiko kimoja cha chai ambayo ni iliki imesagwa, lakini tutaongeza flavor ya nazi kijiko kimoja cha chai. Kwa vile leo tunapika kalimati za nazi, nimependa kutumia flavor ya nazi. Unaweza kuweka ya vanilla au yoyote unayopendelea wewe. Na kalimati zetu zikipoa unaweza ukaziona zinakuwa crunchy sana, zinapasuka vizuri. Utaacha kalimati zako zikishapoa kabisa, na shira yako ukiona imeiva, imekuwa na bubbles nyingi na ukishika inanata, utadumbukiza, utamimina zile kalimati zako na kuanza kuzipeta. Utazipeta kwa kuzirusha rusha na kuzirudisha kwa kila mara jikoni na kupeta, unarusha na kupeta mpaka utakapoona shira yako imekauka kabisa na kuwa na sukari sukari kama unavyoiona. Na unaweza kaangalia kalimati zetu zimetoka vizuri. Hizi ni kalimati zenye shira ya nje, ni tamu sana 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 sana. Ukipenda sukari yako ikolee zaidi, basi utaongeza sukari ikawe nyingi zaidi. Ila kwa mimi nimependa saizi hii inakuwa ina sukari ya size. Tafadhali usisite kujaribu pishi hili na mapishi yetu mengine.